Mimi naitwa Karim Mandonga Mtukazi na niko kikazi kazi, na nimefurahi sana leo niko na ndugu zangu waandishi wa habari, tumekuja kupima afya, kuangalia mabondia hawa tukitoka hapa kuelekea safari yetu ya Arusha. Je, tuko safi? Kwa hiyo mimi nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tunapata uhakika wa kuwa safi kiafya zetu. Mimi Karim Mandonga Mtukazi nimewataarifu wa Tanzania wengi wanajuaga Mandonga mzee wa majigambo. Mimi majigambo yangu sio masiala. Mimi najigamba alafu nakupiga kweli mzee. Kwa sababu acha kujigamba, unaweza kujigamba ukawa unashinda ndani, unakula kula chocolate, unakula vitu vya rojo rojo. Mimi Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Yaani nikiwa najigamba na nikiwa na uhakika na kazi yangu kwamba Mungu kanipa nguvu kwa sababu ya kupigana tu. Kwa hiyo ninayokutana naye mbele, pilika pilika zangu na mishindo mishindo yangu lazima aivumilie, ndio ajue kama kweli leo nimekutana na Mandonga Mtukazi. Sasa basi, nawaambia Watanzania wote waliokuwepo Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, kokote kule vyombo vya habari vinavyofika, tunawakaribisha Arusha tarehe 26 usiku wa mabingwa, Boxing Day. Kama inyeshe inyeshe tu. Huyu Ali Mama mimi nimempindua jina lake, wengi wanamjua Alibaba. Alibaba kuanzia leo mimi napinga, sio Alibaba, huyu anaitwa Ali Mama, huyu mtoto wa Arusha. Tunakwenda kumfanya kitu kibaya kwa Mandonga Mtukazi. Yaani mimi nimeahidi kabisa Watanzania, kila slogan kupita bure haiwezekani. Kama ngumi ya Ndoige imefanya kazi mkoa wa Morogoro, ni ngumi ambayo inakunja kona. Watu waliuliza ngumi inakunja kona kistaili gani? Kuna ambakati, kuna left hook, kuna cross, lakini hii inaokata kona ya Mandonga, ngumi mpya ya aina gani? Nikamwambia hii ngumi inaitwa Ndoige. Hii ngumi ukienda kushoto inakufuata, ukienda kulia inakufuata, ukienda dukani kununua vocha iko kichogoni, ikitumwa kama parapanda vile. Hii ya Mandonga Mtukazi. Sasa basi, niliwaahidi wa Tanzania kuna ngumi inatoka Katari inakuja Tanzania. Hiyo ngumi ishakuja na ndege na ishashuka Tanzania. Wakazi wa Tanzania wote wawe makini na ngumi hiyo kwenda kuiona Arusha tarehe 26 usiku wa mabingwa, Boxing Day. Hiyo ngumi inaitwa PELESUPELESU. Hiyo ngumi ni hatari mzee. Tukikwambia PELESUPELESU, hiyo ngumi ikikukuta uje una paralyze. Sasa hiyo ndio adhabu unakutana nayo Arusha. Na ile tuliambia hivi, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga. Hiyo slogan tumemaliza. Hiyo majukumu yake yameisha. Sasa tumekuja na slogan mpya. Tukikupiga tunakupiga, ukijilegeza tunakuua.
Ndugu wanahabari, asanteni kwa kutuitikia kama ambavyo mmekuwa mkitufanyia hivyo siku zote tunapoita. Na leo kama ambavyo mtangulizi wangu amesema, tupo hapa kuliendesha zoezi la kupima afya kama ambavyo utaratibu wa uandaaji wa mapambano ya ngumi za kulipwa duniani unavyotuelekeza. Ni lazima mabondia apate kupimwa afya wiki 2 kabla ya tukio, ndani ya siku 10 kabla ya tukio. Na leo tupo ndani ya muda sahihi kabisa, tupo na daktari hapo kutoka Good Hope na mapatna wetu wa upande wa afya Robi One Pharmacy wametusupport katika hili, na tunaliendesha zoezi hili hapa tukiwa na mabondia wote ambao tunategemea watashiriki ama watakuwa wahusika katika tukio la usiku wa mabingwa ambalo litafanyika AICC Lake Meru Arusha tarehe 26 mwezi wa 12.
Kanyaga Yohana Mchanja, ni popote ulipo umeakanyaga mdogo wangu, kama choo basi umeingia cha watoto. Sina mengi sana, tuombe uzima. Waje tu, yani watu wa Tanga, na kama wapo hapo wengine wataniwia radhi, waje kwa wingi, waje kushuhudia ninapompa chai mtoto. Eh bwana, Yohana Mchanja, popote popote ulipo, itakuwa kama picha la Tai Chi. Nadhani picha ya Tai Chi hapa, nikisema picha ya Tai Chi wote mnalifahamu. Jet Li na kaka yake. Jet Li alikuja kujikuta ameuzwa, yupo kwenye mapambano. Yohana Mchanja umeuzwa pasipo kujijua, yaani umeuzwa, hujui uchungu wa ngumi mdogo wangu. Eh bwana, kazi kazi. Mashabiki zangu, asiyekuja Arusha aje kwa wingi, asiyekuja akae nyumbani aangalie Azam TV, kichapo nitachompa mtoto. Huu mwaka nataka niufunge vizuri kabisa, yaani mwaka ujao namuomba Meja Semunyu na mimi ataniletea bondia, na namuomba aniletee bondia. Nataka nitoe kwa sababu nishatoa sana chai. Akipata bondia kidogo kutoka hata taifa la nje kidogo hapo itakuwa ni vizuri zaidi, ila huyu nataka nimchape mapema sana, mapema sana. Nakushukuru sana Meja Semunyu.
Napenda kumshukuru Meja Semunyu kwa kuhitimisha Siku ya leo kupima afya, na nafikiri mambo yameshakaa sawa, siku zimeshaenda na zimeshaisha. Tuna muda mchache sana wa kuelekea kwenye pambano. Napenda kuwashukuru Watanzania, napenda kuwashukuru mashabiki zangu wote walikuwepo na wasiokuwepo. Napenda kushukuru wana Manzese pia wote. Napenda kushukuru viongozi wangu wote wanaonisimamia pamoja na kocha wangu Edward Manuali. Ila sasa nachosema, siku zimekwisha, sina mambo mengi ya kuongea. Tutakutana pale tarehe 26 Arusha. Wacha inyeshe. Manzese kwanza. Nashukuru sana pamoja sana. Nashukuru sana. Na Azam TV pamoja naishukuru sana. Wa Manzese washajua kama Simba ni nani. Na washajiaminisha kama Simba ni mtu aina gani. Kwa hiyo naenda kunguruma Arusha na ID zao. Sijawahi kuwaangusha watu wangu wa Manzese, mashabiki wangu wa Manzese, sijawahi kuwaangusha na sitowaangusha. Wanajua tu kama kipigo kipo pale pale kwa Mfaume. Kwa hiyo sina mengi, tukutane Arusha, ila Mfaume anajua wenyewe kama Pialali mtu aina gani. Shukuru sana Kiwangwa, wananisapoti vya kutosha sana, pamoja na Bagamoyo, na wao wenyewe wapo kuni harakati za kwenda Arusha, na wapo vizuri kweli, na wamejitolea wengi na wataenda wengi. Tayari kuna costa kama ukiacha gari ndogo pale Kiwangwa, na costa kama mbili zilikuwa tayari, na kuna gari ndogo za mabosi wa Kiwangwa zitaivyo tayari, na Bagamoyo kuna costa moja na gari ndogo tutajitolea Bagamoyo zitakwenda Arusha. Hicho huko ni Kiwangwa, hatuna Bagamoyo. Acha Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio tutakwenda wengi sana kwa sababu wanaliamini bondia wao. Mfaume hawezi kuranda, anajua anachokifuata huko. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wapo tayari kunipokea bwana nani mtoto wao kwenda Arusha.
Pili, namshukuru sana Meja Semunyu kwa kunipa hiki kibarua hapa. Naamini naenda kufanya kazi vizuri. Vunja Bei sinaga kazi mbovu. Kazi inaenda kufanyika, mashabiki waje kwa wingi na mashabiki wakae kuangalia Azam TV siku ya tarehe 26. Acha inyeshe tuone panapovuja. Sijiiti namba moja, ni namba moja kweli kwa wanawake. Hakuna mwanamke anayesumbua hapa Bongo. Na mimi niwaahidi tu mashabiki waje kwa wingi. Mimi ni mkongwe kweli, huyo wengine mwenyewe kwangu sio mkongwe kama mimi. Kwa hiyo yeye alimsumbua na nahisi alimsumbua, wote walikuwa wanaanza tu. Walisumbuana wenyewe, lakini kwangu mimi hatoboi. Mimi naambia mashabiki waje tu kwa wingi kuangalia kazi itakayofanyika tarehe 26.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.